Africans. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho kinawasili hapa uwanja wa Chamazi kwa ajili ya kuhudhuria mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Tabora United. Kikosi kizima hiki hapa, gari lao hili hapa likiwa linapita tayari kabisa kwenda kuivaa Tabora United. Mchezo wao wa mwisho dhidi ya Azam FC tulishuhudia wakipoteza kwa goli 1-0 mbele ya kikosi cha Azam FC.
Tiketi zote zinapatikana hapa. Wai ukate tiketi hapa. Wachezaji mabingwa wote wako hapa.
Wanakuja kujiuliza tena, wanakuja kusaka nafasi ya kurudi kileleni NBC Premier League.
Hao ndo wanaingia sasa. Hao ndo wanaingia, hao wanaingia sasa, hao wanaingia.
Mwenyeji Simba yeye tayari ameshapambana kwa tofauti ya alama moja dhidi ya kikosi cha Young Africans.
Hao wanaingia sasa, hao wanaingia. Yalla yalla. Tiketi zote zinapatikana hapa.
Leo Young Africans wana kibarua kizito kuhakikisha
Mabingwa wako hapa. Tuko Chamazi hapa.
wanajitetea, wanapata matokeo mbele ya kikosi cha Tabora United. Tabora United ambao tayari wameshawasili hapa uwanjani.
Tiketi zote zinapatikana hapa.
Young Africans huyu ambaye anawasili hapa kwenye kikosi cha anawasili hapa kwenye uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Tabora United, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni.
Tiketi zote zinapatikana hapa. Wewe njoo upate tiketi hapa na GSM Water wako hapa.
Timu zote tayari zimeshawasili hapa, kinachosubiriwa ni muda wenyewe. Mchezo utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Young Africans, hili basi la Young Africans hili ambalo limebeba wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi, technical bench, wakiwa tayari kwa ajili ya kuivaa Tabora United, mchezo ambao Young Africans ni muhimu kweli kweli kupata nafasi ya kurejea kileleni ili na kupata nafasi
Tiketi zote zinapatikana hapa. Tiketi zote zinapatikana hapa. Mabingwa wote wako hapa. Tiketi zote zinapatikana hapa. Wewe, tiketi zote zinapatikana hapa.
Mnyama Simba ameenda kupita kwa muda
Tiketi zote zinapatikana hapa.
kadhaa wakisubiri matokeo ya Young Africans leo. Kama atapata matokeo basi ataweza kurudi kileleni, lakini kumbuka tu baada ya mchezo huu wa leo kati ya Young Africans dhidi ya Tabora United, ligi ya NBC itaenda break kupisha michezo ya timu za taifa kwa ajili ya kutafuta kufuzu Afrika.
Tiketi zote zinapatikana hapa. Burudani zote ziko hapa. Njoo upate tiketi hapa.
Kwa hiyo huu ni mchezo wa muhimu sana kwa kikosi cha Young Africans kuhakikisha kwamba wanarejea kileleni na wanakaa
Wewe njoo upate tiketi. Tiketi zote ziko hapa. Tiketi zinapatikana huku.
Elezea basi ile
Tiketi zote zinapatikana
pale kabisa
linapisha, basi
huku.
Mabasi yanapishana hapa Tabora United wakiwa
linapisha Yanga.
Tiketi zote zinapatikana hapa.
wanawapa nafasi sasa Young Africans ili nao waweze kuwashusha wachezaji wao kwenye basi kwa ajili ya kwenda kuingia uwanja kufeel ile pitch feeling, kuanza kuipata ile pitch feeling.
Wahi ukate tiketi kwenye gari ya matangazo. Tiketi zinapatikana kwenye gari ya matangazo hapa. DJ, shikilia biti kwanza, shikilia biti, twende kapela. Haya, tiketi zinapatikana kwenye gari ya matangazo.
Wachezaji wa Young Africans wakiwa wanawasili kwenye hilo basi tayari kabisa kwenda kumvaa Tabora United, mchezo ambao unapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni.
Tiketi zote zinapatikana hapa kwenye gari ya matangazo.
Young Africans wenyewe wanaenda kuwapoteza kuwakosa wachezaji wao kadhaa ikiwemo Ibrahim Bacca ambaye ana kadi nyekundu, lakini Yao Kwasi Atoula ambaye yeye ni anaumwa kidogo, lakini pia Dickson Job anaenda kukosekana kwa ajili ya kadi tatu za njano.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari ya matangazo. Tiketi zote zinapatikana hapa kwenye gari ya matangazo. Hii hapa ni nini Tiketi zinapatikana hapa. Na GSM Water ipo hapa.
Hivyo leo wanaenda kuwakosa wachezaji kadhaa ambao ni wachezaji muhimu kweli kweli.
Oya, maji ya tajiri yapo pale kwa mama, maji ya GSM Water.
Yes, Young Africans hawa hapa wakiwa wanashuka sasa kwenye basi lao tayari
Na tiketi zinapatikana hapa kwenye gari ya matangazo. Maji ya GSM Water yanapatikana pale. Na ukiwa unaingia ndani unaenda na kutana na Hero Anta wako pale.
kabisa kwenda kuwavaa Tabora United. Mchezo utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni, na tayari kila kitu kiko sawa kabisa kuhakikisha wanapata matokeo na kuhakikisha kabisa wanawafurahisha wananchi ambao tayari wameshaanza kuwasili hapa viunga vya Chamazi Complex kwa ajili ya kwenda kuvaana na Young Africans.
Hero Anta wako pale. Timu yote iko hapa na kitayosa hapa.
Mpenja TV tuko hapa kuhakikisha tuna kuletea kila kitu kitakachotokea kwenye mchezo huo wa leo.
Tiketi zinapatikana hapa kwenye gari ya matangazo.
Ndoke.
Kikosi cha Tabora United kikiwasili hapa uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya kikosi cha Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 12 kamili za jioni. Tabora United tayari wameshawasili hapa kwa ajili ya mchezo huo, mchezo ambao unapigwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex hapa. Ikumbukwe Tabora United wana nyota wengi kweli kweli, nyota ambao tayari wameshajipambanua vya kutosha kwenye ligi ya NBC. Namzungumzia mchezaji kama Herbert Ebeneza Makambo ambaye alicheza kwa nyakati tofauti mara mbili kwa nyakati tofauti kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini pia mchezaji kama Yakubu Sani ambaye naye amewahi kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, naye yupo kwenye kikosi cha Tabora United. Lakini Maurice Chuku ambaye amewahi kuonekana akiwa na kikosi cha Fountain Gate ambayo sasa hivi ipo inafahamika kwa jina hilo la Fountain Gate. Alikuwepo hapo Maurice Chuku, naye yupo kwenye kikosi cha Tabora United. Muda huu wamewasili hapa uwanja wa Chamazi Complex kwa ajili ya kuhakikisha wanawavaa vizuri Young Africans, mchezo ambao unasubiriwa na kutazamwa kwa hamu kweli kweli, kila mmoja akiwa na kumbukumbu za tofauti. Tabora United ambaye ametoka kupoteza kwa
Wale wanashuka wachezaji.